Yaani
Oh, njoo mueleweshe bwana, njoo mueleweshe. Ah, ngoja, ngoja. Mama, nani?
Njoo mama watoto, njoo.
Picha, picha, picha. Picha, samahani bwana. Wa, njoo mueleweshe, mpe buge.
Sababu utaleta rasha baadaye hapa. Njoo, Madam, tulia eh.
Samahani bwana. Madam. Madam. Ah, hamna shida yoyote. Hello wazee. Karibu tena kwenye YouTube channel yetu inaitwa Watetea Kipaji. Na mimi ni Gabi OG. Mieyusho au vipi? Tunaanza leo. Tuko katika shule inaitwa Sunflower Nursery School. Tunaenda kumzingua mwalimu wao. Wenzetu. Sasa wewe mwanangu ingia, nendeni huko. Sawa. Wenyewe nendeni huko. Odi. Asante. Ah.
Naam.
Habari yako brother?
Salama sana.
Ah, samahani.
Kila salama.
Samahani nilikuwa na hitaji.
Naam.
Ndio unaita Ticha Masudi?
Ndio mwenyewe.
Okay. Bwana brother, samahani lakini.
Bila samani.
Ah, unajua mimi sikufahamu, sidhani kama unanifahamu.
Sure.
Sasa mimi nimeelekezwa tu mpaka hapa nilipofika. Nimeulizia Ticha Masudi nikaelekezwa.
Ndio.
Eh. Bwana bro, mimi nasikia unatoka na mke wangu. Yaani unatoka na mpenzi wangu mimi. Unaelewa? Yaani washikaji zangu wa karibu ndio wameniambia. Na hili issue nimekuwa nikisikia muda mrefu sana. Yaani nasikia washikaji kwamba kuna picha pale ndo Masudi anatoka na demu wako na nini. Unaelewa?
Ndio.
Alafu unatamba naye sana yani. Kwa hiyo mimi nikaona sio swala, bora nije kwanza nikufikishie swala langu.
Ndio.
Inakuwaje? Yaani unatokaje na mwanamke wangu? Alafu sijui unaenda kunitambia kwa washikaji.
Ni vigezo gani umetumia ama utafiti gani umefanya? Maanake sidhani kama ni sahihi.
Yaani sio bro, unanifahamu mimi?
Sidhani kama ni sahihi. Naam. Sikujui.
Unijui?
Ya.
Mimi pia sikujui.
Kabisa na imani hiyo.
Mimi mwenyewe nimeelekezwa tu na watu. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza tu kama simfahamu mtu afu nikaenda tu kwake naenda kumwambia kwamba ni vitu vya kama hivi.
Ndio.
Sasa kukuzushia kitu mtu ambaye sikufahamu. Yaani ninachokwambia ni serious na nimeonyesha na nina ushahidi ya watu ambao wamekuona, sio umenielewa? Watu wanakuona sana ukiwa naye.
Mbona kama hii imenitia kiwingu? Kwa kweli mimi ni mtu ambaye na familia yangu. Inakuwaje tena hii?
Sasa bro, yaani swala la familia, watu wana familia zao, lakini ndo mambo kama hayo, mambo ya kishenzi wanafanya wengine.
Ni kweli. Ni kweli, lakini hii view nyingine kwa kweli imenipa tuhuma ambayo mimi siwezi kufanya hivi. Siwezi kwa kweli.
Hamna bro, yaani huwezi kuniambia ufanye, yaani huwezi kuniambia kwamba huwezi kufanya wakati mimi nina ushahidi wa kutosha kabisa. Yaani unaona? Sio umenielewa?
Mimi naweza nikadhulumu hisia za mke wangu kabisa, ama nikatuhumu nani, I mean, nikaharibu hisia za mke wangu kwa sababu ya huyo binti ambaye mimi simtambui kwanza. Yaani simtambui, lakini naona kama ni zahama sasa. Lakini nipo nimesimama hapa pembeni kuna mke wangu. Anaweza akaja akatoa ushahidi wa kutosha. Nimefika, yani sio kadhi yangu yes.
Umesikia? Umesikia? Sijamaanisha, yaani ninachomaanisha ni kwamba sio umenielewa?
Yeah.
Mimi nataka kwanza unielewe kwamba wewe bro unatoka na mke wangu na demu wangu utoki naye, cha kwanza hicho. Sawa? Cha pili, kwa nini unitambie na kwa washikaji kabisa, yani kwamba unatamba naye kwamba afu kumbe una mke. Yaani una mke afu unakuja kunicheat, unakuja unamcheat mke wako kwa sababu ya nini? Ya tamaa zako.
Kwanza naumia kwa sababu kwanza umevamia ofisi, alafu ni muda wa kazi, mmoja mleta rabsha kama hiyo, yaani mnataka mimi nifanyaje ukizingatia kuna watoto mbele yangu. Unajua mnanivunjia heshima.
Kwa hiyo
Kwa sababu sina imani kwamba ushahidi ndio.
unabisha, unabisha.
Naam.
Mimi ushahidi ninao unajua bro.
Na mimi pia naweza nikataka usalama wangu, naweza nikakola kwa sababu naam.
Ngoja, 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 sikiliza simu hapa. Msikilize. Sikilize. Nimpigie. Kwa nimpigie afu usikilize.
Nipo nasikiliza.
Halo? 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 Nipo hapo uliponielekeza kwa huyo jamaa Masud.
Bado anakataa?
Bado anakataa, hebu ongea naye huyo hapa.
Poa.
Hello.
Halo.
Bwana, nahitaji evidence, maana yake naona jamaa amenivamia kwenye kituo changu cha kazi. Wewe ndio kuniambia kwamba ni kweli natenda hayo.
Mi jamaa nimemwambia ile kama ilivyo, kwa sababu we ni mtu ambaye unatembea na mkeo.
Sure.
Ya, ni wewe, sidhani kama nitakuwa nimekosea, nishakuona mara kibao.
Mimi naamini uko nje ya ukweli kwa sababu ni Masudi yupi kwanza? Kwa sababu mimi kidogo ni mwembamba na
Bro, ni wewe.
Mzee, ni wewe, mimi nakufahamu, siwezi kumwelekeza sehemu ambayo sio.
nasikia jamaa ananiambia Masudi mnene. Uhakika sio?
Yani cha kwanza ngoja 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 kwanza, ngoja bro.
Mimi kwa kweli
Unajua kwanza nimekuheshimu sana mpaka kumpigia mtu simu alafu nakusikilizia unaongea. Kwanza mimi nimeongea neno mnene mimi hapa.
da yani hapana, hapana, kwa kweli hapana. Lakini kwa sababu mmekuja mmenivamia, ibidi mimi sasa kidogo niwe na temper. Niwe na temper. Kwa sababu wewe mimi Masudi mwembamba na mimi labda mnamface nyinyi Masudi mnene, sio mimi.
Ah!
Mimi mwembamba, mimi modo bwana.
We sikiliza, wewe bro, kwa nini unatoka na mpenzi wangu?
Ah.
Kwa nini unatoka na mpenzi wangu? Alafu isitoshe bro unatamba yani unajua.
See. Mbona hii ni accident kwa kweli. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Mimi natamba napokuwa na mke wangu, sio yule.
Au hujafanya vipi bwana?
Serious bwana, serious serious nakwambia ndugu yangu, kwa sababu nyinyi unaniharibia hapa, kuna vitoto vidogo viko ndani.
Hujafanya vipi? Ah, umesikia bro? Umesikia? Unajua mimi hapa naweza kufanya kitu chochote hata kama ofisini kwako unajua.
Ukisikia namna gani ya. Hata mimi ni gangster vile vile.
Si umenielewa?
Mimi ni gangster vile vile. Ni gangster kwa sababu kwanza hapa nipo kazini kwangu hapa. Naweza nikajidai.
Sawa, upo kazini kwako, huwezi kutoka
Na nikiona kama namna gani nini, naweza kumpigia afande Mrope hapa kidogo aka cancel hii mada. Kwa sababu serious, kwa sababu naona kama nataka nimpigie, serious.
afande Mlope mambo gani? Afande Mlope mambo gani bro? Bro, sikiza, nisikilize kwanza, nisikilize.
Yupo. Sure, I'm telling you brother, kwa sababu naona kama nampigia sure.
Nisikilize. Umesikia? Afande Mlope mambo gani? Ngoja kwanza.
Sababu mimi nataka usalama wangu.
Wewe si unatoka na demu wangu mimi wewe?
Nataka usalama wangu.
Kwani ukatae? Ngoja, wewe afande Mlope nini hata hujajeruhiwa?
Si nataka usalama wangu. Maana nyinyi mnaweza kuniinvade, mngeniinvade hapa.
Nani kakujeruhi?
Serious. Mimi naogopa, natafuta usalama wangu kwa sababu naona kama mnaniletea fashion.
Nani kakujeruhi? Nani akutia invasion?
Fashion, ni wewe mwenyewe wewe kidogo mnani mpana, unaona kama mnanifanya reaction kali hapa.
Wewe ndio unatafuta ugomvi, wewe ndio unatafuta utata.
Hapana. Sababu mimi sio kirahisi kama hivyo kwa sababu mimi sina uhakika na mke wangu yuko ndani pale.
Wewe ndio unatafuta utata. Mke wako mko wapi bwana? Kuna watoto hapa.
Yuko ndani pale. Kuna watoto mke wangu pale ambao ndiye amejifunza nani madam.
Kuna
Yes. Nashangaa. Mbona mke wangu anatoka na kuangalia hii kitu na da.
sikiza bro, unajua
Hii inakuwaje?
bro nimekuheshimu sana mpaka dakika hii naongea na wewe sijakufanya chochote, unajua nimekuheshimu sana. Alafu afande Mlope wa nini?
Kidogo hajamaliza utata kwa sababu naona kabisa kidogo inataka kuniletea mimi mambo mengine nipakaa tazama ndani kuna nani mke wangu yule ndani.
Samahani bwana, sisi tuna shoot.
Se.
Kamera ile pale.
Ina maana reaction yote ilikuwa kushuti.
Samahani bwana.
Eh bwana eh. Yaani yote rapture mnifanyia ilikuwa ni kushuti. Eh bwana, mnafanyaje sasa kipindi changu mshakula?
Samahani.
Yaani muda ambao nimestahili darasani na run period nyinyi mmekuja dharau.
Tusamehe sisi bwana, tulikuwa tuna shoot tu kipindi tukaona
Tena nje kali kabisa ndugu yangu, yaani kidogo mnishike shati yani. Mimi sikujua yani, kumbe mnashuti.
Tuna shoot bwana.
Eh bwana eh.
Oya. Tuna shoot bwana.
Bwana nyinyi mta pay back bwana. Mimi na escape lakini mlichokifanya sio fair, yani sio fair, sio fair, sio fair, sio fair serious.
Au sio?
Kwa mnashuti.
Hamna, samahani sana bwana.
Mtafanyaje sasa, mtafanyaje? Mnashuti, mshakula kipindi changu mnafanyaje sasa? Mtafanyaje? Kwa mnashuti bwana.
Yaani
Mnafanyaje?
sio yeye ndo tunajitafuta.
Anasemaje brother?
Oya, si anataka hela si.
Kwa sababu mmekula kipindi changu, muda ambao mnistahili mimi kuwepo na ofisini ni muda ambao mmekula ninyi. Tazama pale na watoto wa watu mle ndani mle.
Ni kweli bro, ni kweli.
Waste time yes, Yeah.
Kweli. Fanya kusaidia tu wadogo zangu kwamba tulikuwa tuna wenyewe tunajitafuta, sio kwamba tuna pesa nini tunaweza kupata hela nini, tunajitafuta.
Ah, okay. Okay, fine. Sikujua. Lakini mlipokuja siku nyingine mnipange, sio? Mnipange. Yeah, siku nyingine mnipange. Yes. Simu nimcheki afande Mrope ili iweze kunani kwa sababu mimi bado sijaamini. Sijaamini kabisa ujue. Yaani na cool down lakini nafsi yangu inanikatalia kwa sababu nikiangalia ndani mle mke ataelewaje?
Hamna, yani so hamna.
Mimi natamani kama vipi yani ile
Oya. Oya, njoo mueleweshe bwana, njoo muele. Ngoja, ngoja.
mama njoo mama watoto njoo.
Nani? Teacher, teacher, samahani bwana.
Njoo, njoo.
Oya.
Sababu utaleta rapture hapa ndani hapa.
Njoo mueleweshe, mpe buge.
Njoo, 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 njoo. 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 Njoo watoto.
Samahani bwana.
Sababu hii clear.
Madam. Madam.
Kwani nini shida?
Hamna shida yoyote. Unajua tulikuwa tuna kipindi tu tuna shoot tukaona tuje tuzunguke kwenye shule yenu ya Sunflower.
Sasa ndo mnakuja ghafla namna hiyo kweli jamani?
Kweli tumeshindwa kufuata utaratibu, lakini tunaomba msamaha.
Mnatoa taarifa kwanza.
Kweli madam.
Sasa wenyewe salama.
Samahani bwana, tulikuwa tunashoot.
Yaani
Lakini si taarifa kwanza.
bila taarifa.
Hilo ndio tulilokosea.
Afu isitoshe mimi nipo na wewe. Hivi itaaminika vipi kwamba hichi kilicho unasema ni kweli au si kweli?
Ndio maana tumekuonesha kamera ile pale.
Yaani tuna shoot bwana.
Ile inaweza kuwa ni kamera Lakini mimi kuamini kwamba ile kamera inabeba kile mlichokizungumza inakuwa kidogo ni ngumu.
Unajua nini?
Yes, nitoe
Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba tunajaribu kuchangamsha tu nilio. Yaani watu tunachangamsha watu kwa kutumia clip au idea ambayo tunakuwa tunazitengeneza, lakini hakuna ubaya. Ndio maana hata baada ya kutokea pani kile tunakuelekeza kwamba kitu gani tunashughulika nacho. Iko hivyo.
Yaani
kidogo. Okay, kidogo inataka kuniingia akilini, lakini bado mtata alikuwa ni huyu bwana. Huyu alikuwa mtata.
usio na wasiwasi, usio na wasiwasi teacher.
Alikuwa mtata sana, mtata sana.
Yaani usio na wasiwasi teacher.
Kwa sababu alipokuja yani kidogo nikunje, ndani kuna watoto.
Usio na wasiwasi.
Ya, ni kweli.
Ikanitoa kwenye uwepo, tempa ikawa juu. Lakini nashukuru, nashukuru.
Ya,
Ila
usijali,
Samahani sana,
bwana
pamoja brother, shukrani.
samahani sana.
mnitazame jicho la tatu, mnitazame,
Poa, shukrani.
Samahani.
mnitazame, mnitazame.
Usijali.
Okay, mnitazame.
Sawa, tunashukuru, tunashukuru.
Pamoja mnitazame, mnitazame kwa kweli.
Haya, karibuni.
Ah, asante madam.
Yes.
Haya.
Ah, poa. Tunaenda jamani.
Okay.
Eh bwana, kipindi chetu cha Miyeyusho tushazingua kama vile nusu nipigwe wanangu. Nusu nipigwe kwa sababu yenu.
Mjuba angepigwa, sema unajua ndo vile tu basi.
Ila sio rahisi kiasi hicho.
Oh, azima kamera mdogo wangu.
Bora zima kamera. Zima kamera.
Sije kapata. Afande anakuja afande.